Wale waliomtenda mabaya sasa wamekwisha kubadilika, sio wale tena waliokusudia mabaya kwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kwamba Yusufu alijuaje kwamba ndugu zake wamebadilika? Ni miongoni mwa yale tuliyojifunza kwamba ni kwa namna gani Yusufu alitambua ndugu zake wamebadilika. Tumeona namna walivyoweza kutenda kwa ajili ya Benjamini, lakini namna walivyokuwa wakimhurumia baba yao asipitie katika uchungu. Yusufu akagundua kabisa kwamba ndugu zake sasa wamekwisha kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoieleza ilijaza hasira kwenye mioyo ya ndugu zake, wakamuita bwana ndoto, wakakusudia na kutamani kumtenda mabaya, wakakusudia kukomesha ndoto zake. Lakini nini tunachokiona baada ya kuwa amekwisha kuuzwa utumwani, baada ya kuwa mioyo yao na fikra zao zimeona ndoto za Yusufu zimekoma, Mungu akatengeneza njia. Tuliona juma lililopita, anajitambulisha huku akitoa machozi, lakini mwalimu anatuambia wakati wote huo Yusufu hakuonesha kuchukia. Mungu akikutendea mema, Bwana Yesu atusaidie. Mungu akikutendea mema, usikumbuke mabaya ya wanadamu. Haleluya. Ndugu zake wamkaribie, na alitamani awakaribishe na kuwashika, na isi alitamani awakumbatie. Bwana Yesu apewe sifa. Alitamani kuonesha upendo wa karibu. Haleluya. Hata hivyo alikuwa ametangulia kuwatendea mema mengi, alitangulia kuwatendea fadhili nyingi, alitangulia kuwatendea mambo ambayo hakika ungeyakumbuka. Akasema, acha yanibomoe, acha yaniharibu. Wanadamu wote wamepotoka, wanadamu wote wameoza, na kitu kilichooza kifai. Haleluya! Lakini bado tukastahilishwa msamaha kwa ajili ya kifo cha Yesu. Na hapa tunajifunza kwamba tendo hili ambalo Yusufu alilitenda ni tendo ambalo Mungu amelitenda katika maisha yetu mimi na wewe. Amekwisha kutusamehe sisi wote na amekwisha kufanya mambo mazuri sana kwa ajili yetu, lakini mara nyingi sana nyumba zetu za Kikristo hazionekani kama ni za Kikristo kweli, kwa sababu ya ugomvi mkali kuhusu mambo madogo sana. Hili neno zuri kwa ajili yetu sisi leo. Mungu ametusamehe sana, tusije kugombana njiani kwenda nyumbani kwetu mbinguni.
Na kuwaua manabii kwa upanga. Ni mimi peke yangu ndiye niliyezaliwa. Wameacha maagano yako na kuwaua manabii kwa upanga. Ni mimi peke yangu ndiye niliyesalia, na wanitafuta waiondoe roho yangu. Na adui zako mtazame Yesu, tumaini lako, atawaangamiza adui zako. Pengine na wewe Pengine na wewe umesongwa sana na adui zako.
Ongeza makofi na vigelegele kwa waimbaji. Mchapie Bwana makofi.
Haleluya! Twende namna hiyo. Aha, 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 aha. Tunakwenda kuwasha moto mahali hapa. Yesu akimbilio. Yesu akimbilio. Yesu akimbilio. Wanadamu walijaribu kunitengeneza kwa jina lake Yesu. Naona moto.
Wewe
Aliyekubali puuzi atamkola Bwana.
utatupiliwa na Mungu kwenye samaki. Umesikia? Eh? Acha hizo.
Biblia, omba kila siku, omba kila siku, omba kila siku, soma Biblia, omba kila siku, utakuwa. Nayo inasema ikawa katika kwenda kwao aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha akimkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbo lake Aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akamsikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akiangalia
Pastor Alex Richard. Hivyo imempendeza Mungu leo wanakasupeta tuje tusali mahali hapa. Amen. Amen. Pia mimi ni mwenyekiti msaidizi wa tawi hilo la hapo Kasama Sekondari. Amen.
Jamani, makofi kwa mwenyekiti wa Kasipeta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Zefania Linga. Mimi ni mwana Kasipeta, tumekuja kuwatembelea.
Na hata ukiringa unaringa kwa Yesu. Amina. Jamani, makofi kwa Ringa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Yulita, nimetokea kwa Pastor Alex, nimekuja kuwatembelea kwa leo.
Ida Filipo, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Kasama. Naomba tu mtuombee siku ya kesho, tuna mtihani wa moko form 4, naomba maombi yenu mtuombee tufaulu vizuri.
Amen, amen.
Pastor Alex, nimekuja kuwatembelea siku ya leo.
Jamani, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Spesiza Samson, nimetokea kanisa la Pefa kwa mchungaji Emmanuel Leonard. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Kasipeta. Amen.
Kwa majina naitwa Rebecca Peter, ni mwana Kasipeta, tumekuja kuwatembelea.
Amina, amina.
Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Sara Malongo Pastori, ni mshirika hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ibrahim Eliudi. Mimi ni mkazi wa huko Kasama. Kuanzia leo tutakuwa pamoja.
Haleluya. Basi Mungu awabariki CASFETA. Tunao wageni.
Mpaka nashindwa kujielezea. Mimi ni mgeni hapa, si mwenyeji. Ndio mara ya kwanza kufika hapa. Nimetokea Katoro kwa mchungaji Elibariki Wabariki, kanisa la Ufufuo na Uzima. Nimekuja kwa kakangu Israeli hapa.
Israel Jackson ni mwalimu katika huduma ya uimbaji. Tutakuwa pamoja mahali hapa. Ni na familia, nimeoa, nina mke pamoja na mtoto huyu anaitwa Joshua.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Majina yangu naitwa Elizabeth Israel au Mama Joshua. Ninapenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kukanyaga mahali hapa kwa siku ya kwanza kabisa. Haleluya. Nilitamani siku nyingi sana nije niweze kuabudu pamoja nanyi hapa, lakini nashukuru Mungu ameweza kuachilia kibali siku ya leo nimeweza kufika mahali hapa. Haleluya. Kwa majina naitwa Yusufu Mason, mimi ni mkazi wa hapa hapa Kasama.
Wengine mlipo simameni huko mtupungie mkono. Wameshatusalimia katikati ya wiki. Amina. Mungu awabariki. Lakini tuna mgeni.
Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, lakini nilikuwa simjui huyu kabisa. Yeye ni ustazi, mimi ni mchungaji. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini sasa sio ustazi tena, sasa ni mtumishi wa Bwana. Pigie Yesu makofi. Nimeanza kusikia raha kwa sababu nimeanza kuona aina ya watu na karama na vipaji vya watu niliokuwa nao Dar es Salaam wameanza kuinuka hapa kwa namna ya ajabu. Mashariki ya mbali wanakuja kumuona Yesu, wanaleta uvumba, manemane na vitu vingine. Nikasema kitu chochote kinapokuwa wazo au maono, kinapokuwa wazo au kwa lugha nyingine nyepesi ya kilokole, ya Kikristo, ya Wakristo walivyozoea kusema maono. Kinapokuwa maono huwa hakiwezi kutusaidia chochote kinapokuwa bado kiko maono. Na unapotaka kuona hata kama unahitaji msaada wa mtu mwingine yoyote, mpaka uanze. Ukianza, kikionekana kile kitu ndipo inakuwa. Nikakupa mfano. Endelea hapa leo na neema ya kuwepo. Sikiliza haya. Unapokuwa kwenye kanisa lako ukaona chochote kinatesa moyo wako, kama ni ujenzi unatesa moyo wako, kama ni kitu fulani moyo wako ndivyo unaumia unapoona kimepungua au hakiko sawa, chochote kile, uelewe hicho kitu kimewekwa ndani ya moyo wako ili kifanyike. Sasa nikasema jambo la pili, huyu bwana akavishwa pete ambalo tunaliona hapo kwa haraka. Akavishwa pete. Nikakupa umuhimu kazi tatu za maana ya pete, kitu kama hicho nakumbuka. Maana ya kwanza ya pete, kwanza historia ya pete, pete huwa alikuwa anavaa mfalme tu. Mtu wa kwanza aliyevaa pete tangu zamani katika historia ya Biblia. Na mfalme alivaa pete kwa kumaanisha mamlaka, lakini kwa kumaanisha utawala. Lakini pia pete hizo zilitumika kama muhuri. Bwana tusaidie. Mtu wa pili anayeruhusiwa kuvaa pete kibiblia ni bibi harusi au bwana harusi. Umewahi kwenda kwenye graduation ukamvalisha pete? Amekuja, alipopata taarifa hizo wakauliza amefanywa nini? Amefanywa hiki, amechinjiwa, amevishwa pete, amevishwa vazi zuri ambalo walishonewa wafalme au mtu mkubwa kwenye ukoo. Ndiyo maana nikueleze sasa uelewe. Ndiyo maana alipiga kilio kikubwa akasema, mimi nimekuwepo hapa siku zote, sijafanyiwa haya yote. Kwa nini huyu ambaye pia alichukua mali akaenda kula, akaharibu, akateketeza, amerudi tena anapewa uhalali? Mpaka akaona yamkini hata mimi nataka kuwa mdogo kwake. Kwa nini yeye? Achilia umiliki. Ndio tukisema kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo anatoka, kwa sababu sisi ni wamiliki. Sisi tunamiliki mali zote za Mungu na sisi ndio tunamwakilisha hapa duniani. Ndio maana tunaita mabalozi wa Yesu. Alafu mchinjaji alikuwa analipwa kanyagio la mguu. Nakupa story yake. Alikuwa anakula, anayechinja anapewa kanyagio la mguu. Sasa Wakaambizana tule, wakamchinja mtoto wa kwanza, wakamla. Kale katoto kao kanani mzee? Akakubaliana na jamaa yake jirani wachinje kale katoto kamoja ka kwake, wakakala. Walipokala sasa, kesho yake tena njaa, unajua njaa haishaki. Yaani watu naiziba tu kidogo naipumzia, hebu tulia kidogo, inatulia tu, inakusubiria tu dakika chache, alafu inakunika tena. Sasa ikawabana tena. Ilipowabana tena, sasa akainuka huyu aliyetoa katoto, mtoe basi mtoto wako tumle. Jamaa akagoma. Alafu kumbuka hakuna ushahidi. Kuna ushahidi hapo? Ana kanzu hivi na labda na kanzu nyeupe, anatembea na mbwa. Nasema nataka Mungu anisaidie nimalize kujenga kanisa. Nakamata hao watu, naomba kibali serikali wananipa, tunakamata tunawaleta, tunaweka pale ndani, tunaomba kwa jina la Yesu mpaka wafunguke, mpaka watakapopona. Tutawafungisha lazima ili wafunguke. Halafu ngoja nikupe siri, kuna watu wengine utaona halafu hutakula. Mambo mabaya yalitokea, nafikiri unajua. Wakati watu wana njaa, si unajua watu wakiwa na njaa, Mungu mkorofi. Jamaa akawekwa kwenye mlango wa mamisosi kule. Mtu yakapita yakaja kama walivyouana kama mposa. Haleluya.
Amina.
Akauawa. Wanakuja kushtuka alishakufa, na mwingine kashapita, akipita ndio anagundua kumbe kuna mtu, akipita ndio anagundua kuna mtu. Jamaa akakata roho. Akaishia kuona lakini hakula. Sasa story hii. Sasa wakoma wakasema tukienda mjini kuna njaa, hamna chakula, maana vita vipo na watu wamejiandaa kwa vita, hakuna biashara, hakuna chakula, hakuna chochote. Wakasema hebu nisomee sasa wewe upate kuelewa. Kuna kitu nataka ukielewe. Usoma mstari wa 3 shuka nao.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Walikuwa wanne wenye ukoma
penye lango la mji, wakasemezana,
kwenye lango la mji wa Yerusalemu, wakasemezana,
mbona tunakaa hapa hata tufe?
mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Kwa nini? Lakini shida hawawezi kufanya uamuzi. Hawa watu wakasema tukikaa hapa tutakufa. Nataka nikupe taarifa, ukikaa hivyo bila kufanya maamuzi utakufa. Hufai. Hatima ya mji wako na familia yako iko mikononi mwako kwa jina la Yesu. Inawezekana unaona huwezi, hufai na wala ustahili, lakini nakupa taarifa, wewe ndani yako Mungu ameweka jambo ili ukoo wako upone, ili mji huu upone. Oh, sikiliza nikupe taarifa kwamba jambo hilo la ukombozi wa mji huu ameliweka ndani ya watu wa nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Na lazima ukubali, lazima ufanye maamuzi, lazima uwe tayari kulipa gharama. Kama ni maombi ufanye, kama ni mikesha ufanye, kama ni nini ufanye, kama ni nini ufanye, kama ni biashara piga kwa nguvu zote, maana tunataka tufanikiwe kwa mambo yote, kiroho na mpaka kimwili, kiafya na kwa kila kitu, katika jina la Yesu Kristo. Iliyomo ndani yako ainue huduma zilizomo ndani yako, ainue vitu mbalimbali vilivyowekwa ndani yako tangu milele, maana ulipoumbwa viko vitu viliwekwa ndani yako. Tena Mungu amesema vizuri, nilikupanda kama mzabibu mwema, umegeukaje? Oh, kuna mbegu njema ndani yako Mungu ameiweka. Geuka vipi? Adui Bwana alikuibia, nawe bado umegundua umeibiwa, umeumia, lakini bado umeshindwa kuamua, umeendelea kunyamaza. Isaya amesema wala hakuna asemaye rudisha. Maana yake watu wote wamenyamaza, hata walioibiwa wamenyamaza, hata wale wanaoumwa wamenyamaza, walioteseka na masikini wamenyamaza, wanaendelea kuridhika. Sikiliza, piga kelele, Mungu yu hai. Tayari mchana wa leo Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko hapa jioni mchana wa leo. Mungu yuko hapa kukusaidia, yuko hapa ili akutetee, yuko hapa ili kukutendea, yuko hapa ili kumwinua mtu mmoja anayenyanyua mkono wake juu sana, anayeinua kilio chake kwa uchungu kwa ajili ya yale yaliyotesa maisha yake kwa muda. Mwambie mchana wa leo, Yesu na Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliyetenda kwa Ibrahimu atatenda kwako, aliyetenda kwa wakoma atatenda kwako. Wewe nisaidie wakoma, hata kama unakalia kitabu cha Yeremia,
Ajulikane kwa ukoo wako kupitia hilo tatizo, kupitia hiyo haja, ili watakapouliza nani amekutoa hapa, watamuona Mungu wa Israeli, watamuona Yesu wa msalaba mbele yako. Tafuta anga lako lifunguke, tafuta connection wewe na Mungu katika mchana wa leo. Sio kila ibada tutafanya vile unavyosubiri. Wewe endelea kuomba. Kama mbingu zako zimefunguka, endelea kuomba. Acha wengine ambao mbingu zao hazijafunguka, wewe endelea kuomba. Tembea katika uwepo, tembea. Endeleeni kuimba mpaka mtakaponena. Endeleeni kuimba mpaka mnene kwa lugha. Namna hiyo, endelea kuomba. Kila mmoja omba, fungua kinywa chako aombe. Wewe omba tu, omba, omba, omba. Kuwa na muda na Mungu wako wa kuzungumza naye. Ni muda wa muhimu, wengine hawajui umuhimu wa maombi tu. Yesu asikie maombi peke yake, asikie watu wanaita wanalia mbele yake, maana yuko
Kuona kwenye masikio yako ya moyo na moyo wako ukasikia na kwenye afya zao zote. Ninaomba nikiamini Bwana umesikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba, nakuinua kwa ajili ya mama huyu, uguse umponye, mtetee kwenye kila kazi ya adui na nguvu zote za maumivu na mateso ninaziharibu na kuziapisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, namuweka mikononi mwako. Ninaamuru roho ya magonjwa, mateso ya kuzimu kwenye mwili huu, toka kwa bibi huyu, toka nguvu za giza, toka maagano ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya giza, toka utawala.
Kila kazi ya adui iharibike na kuharibika. Mapepo yote na roho za magonjwa toka kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia kitu kimoja.